Alafu mimi bora dili zangu nazitafuta mwenyewe. Wao wenye bei kubwa unajua wanatafutiwa. Unaelewa maana kutafutiwa? Kama kuku anatafuta mwenyewe unatafutiwa, basi wewe una hatari she. Oh, shauri zako eh.
Kama kuku.
Anatafuta mwenyewe unatafutiwa, una hatari she.
DOTTO MAGARI, umeona wadogo zako bana, nao wameachia ngoma back to back, huku Alikiba, Sasampa, huku Alikiba Sela, huku Diamond Sasampa, huku nani na nini.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Umeona wadogo zako?
Ngoja nikwambie, mimi niko kwenye mgawa wangu leo, nimezindua hapa huko Sinza, opposite na Snow Planet, nimemaliza. Hayo mambo mengine mimi siwezi kuyajibu. Siyawezi kwanza. Na vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo siwezi tena sasa hivi kumzungumzia mtu yoyote. Kiubaya wala kiuzuri. Siwezi.
Hapo mzungumzie mtu ngoma sasa umejisikiliza.
Nakwambia siwezi kumzungumzia mtu kiuzuri wala kiubaya.
Kila mgawa tushazungumzia Doto.
Ndio hivyo, tuendelee na mambo ya mgawa wetu.
Sasa hivi watu wanataka wamsikilize.
Nafikiri DOTTO MAGARI, mtangazaji amekuuliza kutokana na wewe ni meneja na msanii. Hizi back to back ambazo wametoa ma brothers kwenye industry, unaonaje naye msanii wako akaingia kwenye hiyo battle?
Ngoja nikwambie. Mimi labda nikwambie, wanamuziki wote ni wazuri tu. Labda niseme hivyo. Hakuna mwenye ngoma yake mbaya. Kama mtu kagaramia hela, huwezi kusema ngoma yake mbaya. Kama kakodisha watu, kaweka ukumbi, kafanya video, kwa hiyo ni nzuri ngoma yake. Kwa hiyo kila mtu ngoma yake ni nzuri. Tunatakiwa mashabiki tu. Sawa, wanasemaje? Kwa hiyo tuwasikilize mashabiki. Sawa.
Bana Doto, kwenye hizi ngoma ambazo zimetoka bwana, kuna kitu ambacho kimeonekana cha tofauti kwenye video ya Diamond. Marioo ameonekana kwenye video ya Diamond, na tunajua bwana ndugu yako Mwijaku anasema kwamba Diamond akikaa karibu na msanii anachukua nyota.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja. Hebu ngoja nikwambie, Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Hawezi kumuita msanii yote akakataa wewe. Pale ndo kuna ugali wa mwisho kwa waimbaji wote. Haya, kimfano sasa akute Diamond utakataa? Ah, wewe mwanahabari njoo ufanye kazi kwangu ni kwa ajili, utakataa? Acheni bwana, msiwatie watu njaa.
Hivi haya madai.
Ngoja nikwambie, narudia tena, msije mkawatia watu njaa kwenye haya maisha. Diamond ni mwanamuziki mkubwa na ndo mfalme wa muziki. Na ndo vijana wote wametokea kwake. Kwa hiyo atapomwita kijana yote anakuja bila shuruti, haraka sana. Kwa hiyo msije mkawatia wasanii njaa jamani. Yule kalipo hela nyingi Marioo pale. Diamond hawezi kumwambia tu njoo mdogo wangu kaa hapa. Lazima amlipe hela nyingi.
Wanasema alikuwa anajificha ficha eti aonekane.
Ajifiche nini bwana? Sasa mbona nyie mmemwona? Alojificha anaonekana. Marioo lazima aende kwa kaka yake na kachukua hela nyingi tu. Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Hata nyie wanahabari naweza kuambia Diamond leo mshinde kwangu mnisikilize ninachofanya. Lazima kupeni hela nzuri. Jamani.
Maswali ni hayo ya kwamba huwa anachukua nyota baada ya kazi.
Achukui mtu nyota jamani. Pale alikoitwa yeye ndo kazidi kuonekana mdogo wangu Marioo kama yupo na bingwa na mziki wake unaendelea. Hayo ni maneno ya mashabiki. Mimi mbona watu wanasema vibaya, lakini ndo wanazidi kunipeleka mbele. Tena wengine tuko nao humu humu kwenye mizunguko ya kipesa. Na wengine tuko nao humu kwenye mizunguko ya influencer. Lakini baadaye kimpa kichogo huyo mtu hivi, kumbe ujue mabaya ndo anakupeleka mbali. Kwa hiyo Marioo pale yuko sehemu sahihi na akijatokea chochote kibaya na kitazidi kuwa vizuri na mambo yake yataendelea kuwa mazuri.
Na nyota haibiwi.
Na nyota hizi kuibiwa, ataibiwaje nyota bwana? Jamani, hao waliotoka kwa huyo Diamond mbona wanaendelea na nyota zao? Sasa yeye anaiba vipi nyota? Ngoja leo nikwambieni wanahabari. Ujue watu wanapendaga tu kuzungumza kutaka sifa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana nasemaga mtandao ni mzuri afu baadaye unakutoa kwenye reli. Kuna wanamuziki wakubwa sasa hivi hapa tunao, wadogo zetu. Wote wametokea kwa yule. Sasa nyota kaiba vipi? Mbona wao wanaonekana na nyota, wanaona mamali, wana magari ya kifahari na wote wametokea kwa Diamond. Yes, ndo anawapa watu nyota. Yes, ndo anawapa watu nyota. Sasa wanamuziki wote wadogo wadogo sasa hivi wamekuwa maarufu, matajiri wakubwa, mabilionea, nyota wote wametokea kwa Diamond.
Collab ya
Yeye ndo anawapa nyota vijana wake. Anawapenda waendelee mbele. Si hao ndugu zetu wako mbali sasa hivi. Wana magari ya kifahari, wana maisha mazuri. Wote wametokea kwa bingwa. Sasa kwa nini mnakuwa mnamcrush sana Diamond, mnamuongelea mabaya? Kwa nini mnaweka uchawi mbele kwa Diamond?
Tumcrush. Sio sisi.
Kwa nini mnaweka uchawi mbele?
inavyosemekana kwamba
Sio sisi.
Acheni bwana, angalieni mazuri yake.
Miongoni mwa mtu anayeongeaga.
Kama angekuwa yeye anachukua nyota, wale wengine wa msingi waona wasingekuwa mafalume. Hapa jua kali mnanichosha.
Uko sahihi DOTTO MAGARI. Hapo hapo kwenye kivuli, hapo hapo Doto, hapo hapo kwenye kivuli.
Wenyewe bwana mnanichosha.
Hapo hapo kwenye kivuli. Na tumependa yes.
Kwa sababu mtu angekuwa anachukulia nyota wasingekuwa matajiri wale watu fudenke.
Yeah. Sahihi. Na umezungumza point ya msingi sana.
Sawa? Kwa sababu wote wametokea kule na yeye ndo anataka waonekane ili jina lake liendelee kuwa zuri. Diamond kawatoa vipaji na wana maendeleo. Sasa leo mnasemaje anachukua nyota? Mbona kwa watu fudenke hajachukua nyota? Yeye ndo anawapa watu nyota. Sawa? Yaani leo msiseme tena hivyo. Diamond ndo anawapa watu nyota, wabarikiwe.
Unahisi uendelee kuwa mfano wa kuigwa na hawa ambao wanamzungumzia kwa engo hiyo, labda ni hawampendi, labda mafanikio yake.
Sifa tu. Hawampendi na chuki. Alafu hawamwezi, yule ni bilionea. Huwezi kushindana na mtu mwenye hela. Yule ana hela na ndio maana mjibugi mtu Diamond. Diamond amjibu mtu yoyote.
Yeye anacheka. Na unapomsema vibaya ndo anazidi kuongeza miundombinu.
Lakini sasa hivi anajibu, alimjibu Mbosso.
Hawezi kumjibu mtu bwana, hiyo unaongea wewe, mimi sijai kuona.
Alimjibu Mbosso.
Angalau sijui kusoma, mimi sijai kuona. Hawezi kumjibu mtu. Na kwa nini mumtaje Mbosso? Mbosso hana matatizo na mtu. Hapa tunamwongelea Diamond. Mnasema anaiba nyota. Wakati ndo anawapa watu nyota. Wanatajirika, wanakuwa wafalme, wanamuziki wakubwa. Usimwongelee Mbosso, sio hata kumsema mtu vibaya. Mbosso hana matatizo, mjukuu wangu, na mtu yote hana matatizo. Yaani mwanamuziki yote anaga matatizo. Sema nyinyi mashabiki ndo wabaya. Yaani leo nakufafanulieni, Diamond ndo anawapa nyota, watu wanaonekana. Kama watu Fudenke sasa hivi wana magari ya kifahari, wanaonekana, dunia inawatambua, na wakienda sehemu watu wanajaa, wametokea wapi?
Vipi hajampa Dogo Rema nyota?
Doto, ni kweli kwamba sasa hivi
Sasa hilo ndo loliacha. Wewe kidogo una akili. Wewe nauli nitakupa. Huyu
na ile collab ya Dogo Rema na Zuchu mpaka leo Doto bado.
taratibu, na ndio maana nasema wote kidogo hapa ndo mmekuja kwenye akili. Sawa eh?
Ndio.
Wale watu ni wakubwa kimziki na kiufalume wa mziki. Kwa hiyo tunaenda kiprocess. Nadhani taarifa wanazo na wenyewe ndio walisema, babu tunamtaka huyu mjukuu wako tufanye naye. Basi wataniita. Hivi vitu havitaki uongo, sijui eti osi a. Siku ya kuitwa nyinyi wote mtakuja tu.
Si ndio Doto?
Bwana, yale nililosema limetimia.
Doto, ni kweli kwamba Watanzania na mashabiki wanamchukulia Diamond poa kwa sababu wanaishi naye hapa hapa Bongo, yuko pale Mbezi Beach na nini, lakini kama angekuwa yuko nje watu wangemheshimu.
Ngoja nikwambie, huyu bwana huyu ana vita kweli na mkubwa huyu. Kwani una vita na mkubwa wewe?
Watu wanamchukulia poa sana Diamond sababu yuko hapa hapa.
Sie poa, ndo maisha yenu mlivyo. Hata mimi unanichukulia poa, lakini nikienda sehemu mimi tayari ulimwengu unaniangalia kijiji. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida. Lakini yeye ndo mfalme wa muziki na yeye ndo alofanya vipaji vyote watu Fudenke mwajue. Yeye ndo kawatoa kwenye zizi lake. Kwa hiyo yule ni mkubwa tu. Na mnamuona hata kwenye mimi sitaki kuongea sana, tunaona kama vile labda ujue mimi niko Wasafi Bet eh.
Ndio.
Kampuni kubwa kabisa ya Wasafi, nimeajiriwa. Yule kanipa ajira. Kwa hiyo mjue kabisa siwezi kupangua neno lake lolote. Lazima nimwekee mazuri. Na ana mazuri kwa sababu watu Fudenke wametokea kwake. Sasa yeye ana mabaya, ana mabaya gani?
Kwa mabaya anayo lakini huwezi kusema.
Nyota ndo kawapa yeye watu Fudenke. Wewe watu Fudenke wanaimba wamekuwa wafalme. Sote wametokea kwa mdogo wangu Simba.
Sahihi kabisa.
Sasa ana mabaya, si ana mabaya gani? Yeye ndo anaongoza kwa kutoa vipaji ajira, yeye ndo anaongoza kwa kuwapa watu dunia maisha mazuri kwenye mziki.
Doto, turudi kwako sasa. Kwa sasa hivi hapa ulipo kama influencer kama unavyosemaga. Sasa hivi dili huyu mpate Doto kama shilingi ngapi?
Mnaanza maneno jamani. Sasa mimi babu nina nini? Kama maisha yangu mpaka leo nimepanga. Panga wewe bei. Panga wewe mdogo wangu tugawane, mimi nitakupa ganji.
Ile 50,000.
Sijui wewe panga wewe.
Ila koma zinaanzia 2.
Panga wewe. Kama unamuona babu ngoja nikwambie, kama unamuona babu anachukua dau dogo, nyinyi wenyewe mmekuja na noa zangu mmepanda.
Sifuri ngapi sifuri?
Sasa sijui jibu liko wapi?
Uzuri Doto.
Mmekuja na noa zangu. Tuendelee. Nyinyi mmekuja na gari zangu mmepanda. Sasa mnasemaje mimi nachukua kidogo? Kama zile noa mlizopanda ni 30 30.
Haya ni dau lako sasa hivi. Dau lako kwa sasa hivi shilingi ngapi?
Mimi sina jibu la kusema. Hapa mmekuja na noa zangu. Kwa hiyo jibu mnalo. Kama dau dogo zile noa zisingekufikisheni hapa.
Doto Magari,
Bana
Na zina mafuta full tank.
Doto Magari wanasema matajiri zako wengi sana huwaga ni wanawake, yani wanapendaga the way ambavyo wanapush
Ngoja nikwambie.
Wanasema unawafurahisha sana.
matangazo yao.
Kwa nikwambie kina mama sasa hivi ndo wana fursa kwenye huu mzunguko wetu wa hela. Kina mama ndo wana fursa. Kwa hiyo kina mama wengi ndo wanafungua maofisi, migahawa, wanafungua bidhaa zao kwa maduka. Kwa hiyo wanatoa ajira na fursa. Kwa hiyo kina mama ndo wako kipaumbele. Nadhani hata nyie wanahabari mnaenda kufungua migahawa ya watu, mnaenda kufungua maduka ya watu kuzindua. Matajiri wengi ni wanawake, wanaume ni wachache.
Sahihi. Sahihi.
Sio, mnaelewa tu wa kweli.
Sahihi.
Hata nyie wanahabari, narudia tena, mnaenda kwenye mashughuli yote, ma interview, ma event, ni kina dada wanaanzisha. Wanaume ni wachache. Sio, mnaelewa? Wanaume wako busy na uongo.
Sahihi.
Dar es Salaam kuna uongo. Mama, mama, Dar es Salaam watu waongo.
Kama upi huo?
Mama, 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 Dar es Salaam watu waongo. Ya.
Doto shida danganya nini?
Doto, mimi swali langu la mwisho kwako bana.
Dar es Salaam watu waongo.
Kuhusu
Walikufanya nini?
Hasa watu wale wanaochomekea mkanda mpaka jioni hawautoi hapa. Mama, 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 pita kule. Ya. Dar es Salaam watu waongo.
Bana.
Tena
Doto, swali langu la mwisho kwako.
Walikufanya nini Doto?
Kuna watu wengi sana wanatamani kumpata Dogo Rema kwenye show. Natamani kujua dau la mwisho la kumtoa Rema kwenye show ni shilingi.
kawaida tu bwana, huwezi kusema dawa. Wewe utaponipigia tutaongea. Mimi si meneja bwana. Wewe unaweza nitajie mshahara wako wa media yako. Bei gani?
Hata 150,000.
Huyu muongo. Laki na nusu ungenunua bajaji. Una bwana hivi kwanza Roja yupo? Roja yupo?
Siwezi na mshikaji wako.
Roja yupo?
Bila kamroga.
Mimi nakamloga. Kweli? Yule Roja mimi namheshimu, ndio mtu wa kwanza kunipeleka kwa mganga Chanika yule. Ndio tunataka kuendelea mbele, mimi nikamwambia sitaki mambo hayo. Hi? Yule Roja kiboko.
Bwana.
Doto Magari kwenye movie tunakuona sasa hivi na hongera pia. Script zinasomeka vizuri na nini.
Kwenye noma kule.
Hivi kumbe kuigiza napo ulikuwa unaweza eh?
Dotto Magari sio tu influencer, ni bongo movie pia.
Wajukuu zangu mna mnaniandama sana. Wewe huoni babu sasa hivi ndo wanazidi kuchangamsha jiji.
Ndio.
Watu wengi hujua wanakuwa wanafeki maisha. Si tuko lini. Alafu mimi zile skills nikitajiwa sirudii.
Script.
Nikipiga 6 nini?
One take script.
Script zinaitwa.
Mambo ya kidunia. Nikipiga one taxi one nini?
Umeona maana ya usomi? Umeona maana ya usomi Doto? Unawasema wasomi kila siku.